Hivi wewe mpumbavu. Mimi natafuta na kana nataka kufanya kazi ndani. Kumbe huko unajibebisha. Una akili timamu wewe?
Sasa ndio nini tunafanya?
Pita tu. Mimi nahangaika kutafuta. Nakutafuta kila siku kufanya kazi za humo ndani umalize. Nimekuta uje ujibebishe na wewe. Sijakuletea mtu wa kuoa humo ndani.
Kwa hiyo mfano ungekuja ningemwambia tu swala la kupika asingekuelewa. Hivi shemeji una nini? Sasa ndio nini kumfanya mtoto watu hivi yani? Eh?
Hivi wewe, unajua kama mimi nakupenda? Yaani unanifanyia mambo ya mfanyakazi wa ndani hapa hadharani. Wewe uone kama unanikosea?
Kwa hiyo kunipenda mimi ndio mtoto watu umfanye kama mnyama. Mbwa yule. Eh? Yaani unakuja kumvunjia heshima mbele yangu kweli?
Unajua nini? Mimi nakupenda.
Ah, usishike bwana. Puuzi nini? Nimeshakwambia mimi na wewe hatuwezi kuwa wapenzi. Yaani haiwezekani kwa elimu kubwa. Sasa sijui wapi unashindwa kuelewa yani. Yaani leo univunjia heshima.
Ah, tuachane nayo basi. Mimi sijali kama unipendi au unanichukuliaje. Lakini naomba basi leo tutoke nje nina.
Sikiliza. Kama unataka kutoka na mimi Dina, sawa? Umeona unachomfanyia Tausi? Tafuta muda wako. Nenda kamuombe msamaha. Na hakikisha msamaha ambao wewe unamuomba amekubali. Asipokubali
Hii bwana inayocheza kashaijua ila anakaza. Hii bwana inayocheza shaijua.
Tausi, mbona umeloana hivi na unalia?
Mimi hata sielewi bosi. Nilikuwa nje hapo naongea na mdogo wako. Dada kaja kanimwagia maji kanipiga.
Lakini hawezi kukumwagia tu maji na kukupiga hivi hivi from nowhere. Lazima kutakuwa na sababu. Umemfanya kitu gani? Ehe. Tatizo nini mpaka umfanyie hivi ubinti wa watu?
Hivi kwa nini unanifundisha jinsi ya kuishi na hii takataka? Huyu si takataka tu huyu. Alafu kila siku tunagombana kwa sababu ya huyu.
Takataka? Wewe unajitambua kweli wewe? Binadamu mwenzio unamwita takataka kweli? Hivi wewe mwanamke unataka mimi niongee na kitu gani? Kiungo gani cha mwili ambacho niko nacho nikizungumza nacho ndio utakuja kunielewa? Maana nimejaribu kuongea kwa mdomo haunielewi. Unataka kiungo gani cha mwili kitumike kama mdomo ndio utakuja kunielewa? Huyu ukiachana na kuwa dada wa kazi, lakini pia ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa the way unavyomtreat unafikiri ni sawa? Unamwagia maji, unampiga, sio sawa. Anatakiwa kupewa haki za kibinadamu. Unafikiri akienda katika nani watu wa haki za binadamu utakuwa sawa wewe? Nakuuliza, utakuwa sawa?
Sioni sababu ya kupigana na kwa sababu ya hichi kinyago cha mpapuli. Yaani mimi na yake sisi tunapigana ndoa yetu haina amani kwa sababu ya hii hiki. Huyu kinyamkela.
Wewe mwanamke unajielewa kweli wewe? Unajua unaongea na nani hapa? Mimi ni mume wako ninayezungumza hapa. Unakuja kunijibu the way unavyotaka wewe. Unaniweza sana, si ndio? Wewe unafanya mambo kama haya, eh? Unafanya hivi kwa nini? Hebu sogea, amka. Shenzi. Wewe. Wewe. Ukifanya utalizika. Wewe utalizika. Hebu amka, amka. Wewe utalizika wewe. Shenzi mkubwa. Nani kakwambia kaa? Hebu amka.
Sijakuruhusu ukae mimi wewe. Shenzi. Sitaki mimi kuona upumbavu unaendelea hapa. Sitaki nyumbani kwangu, katafute huko kwa kufanya huo upuuzi wako.
Unamtetea kwa sababu huyu ni mwanamke wako? Au unamtaka?
Namtaka. Unajielewa kweli wewe? Vyovyote utakavyoona wewe, niwe namtaka simtaki, pote le pote, lakini sitaki kuona upumbavu unaendelea. Tausi mama, naomba uende ndani ukabadilishe hizo nguo, sawa? Kuwa na amani, hayo mengine yote naomba niachie mimi. Nenda, kuwa na amani.
Hii bwana inayocheza kashaijua, ila anakaza. Hii bwana inayocheza shaijua, ila anakaza. Offside, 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 offside.
Walda rafiki yangu, yaani umenisindikiza umbali mrefu sana kama unanifukuza. Mimi naomba nikuache ukaendelea na majukumu yako. Si unajua tena we mke wa mtu.
Haya, kama ndio umependa wewe nikufikishie hapa. Bye.
Haya, bye.
Mambo za Titi.
Poa, mambo.
Naona umetoka nyumbani. Mimi si unanijua?
Ah, jamani, nakufahamu vizuri. Wewe si shemeji yake na Walda?
Ewa, naitwa Basupa.
Okay, nimefurahi kukufahamu Basupa.
Sasa naweza nikapata namba yako? Ah, sio kwa ubaya, yani kujuliana tu hali, mfano asubuhi umeamka, mambo asubuhi njema, usiku siku mwema, yani si unajua.
Sawa, haina shida. Hii hapa.
Asante.
Haya, karibu.
Ubarikiwe.
Haya, kwaheri.
Bye.
Hii bwana inayocheza kashaijua, ila anakaza. Hii bwana inayocheza shaijua.
Tausi, nimekuita hapa na mambo mawili, nataka uchague mmoja. Jambo la kwanza, ukachukue mizigo yako urudi kwenu kijijini, au ukae mbali na wanaume wa nyumba hii.
Dada, naomba usinifanyie hivyo, kwa sababu mimi ndo tegemezi kwa mama yangu pamoja na baba yangu, nawalipia kodi.
Namnunulia chakula pia na kila kitu kinachokosekana kule. Mimi ndo ninahudumia dada yangu. Naomba usinifanyie hivyo. Mimi nimechagua dadangu kukaa mbali na wanaume wa nyumba hii.
Sasa kama umechagua kukaa mbali na wanaume wa nyumba hii, hiyo itakuwa nzuri kwangu na kwako. Afu kumbuka, mwenye bomba hakai foleni. Na laya ya ngoma tuingie wote tuicheze.
Hii bwana inayocheza kashaijua, ila anakaza. Hii bwana inayocheza shaijua, ila anakaza. Offside, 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 offside.
Tausi, nimekuja hapa kukuomba samahani, kukutaka radhi kwa jambo ambalo limetokea muda si mrefu. Najua ni makosa yangu, lakini naomba unisamehe. Kingine Tausi, muda ule niliahidi nikupe zawadi, lakini siweza kukupatia ile zawadi. Basi naomba muda huu nitumie kukupatia ile zawadi ambayo nilikuwa nimekuahidi pale. Naomba upokee hichi kidogo changu.
Sitaki zawadi, sitaki kitu chochote kutoka kwako. Kwa sababu nikichukua kitu chochote kutoka kwako, unaniweka mimi kwenye hatari. Mimi hapa nipo kazini, wewe hapo upo kwenu. Sijui unanielewa? Mimi mamangu nategemea nimlipie kodi, nimlipie maradhi, kila kitu kinachohitajika. Lazima mimi ndio nimhudumie mama yangu.
Tausi, hilo swala nalijua, ndio maana nikaanza kutafuta samahani kwako. Kingine basi naomba upokee hichi kidogo changu ambacho mimi nilikuwa nimekuandalia. Hayo mengine nitajua nafanya vipi. Najua shemeji kakukosea, nitajua namalizana naye vipi, lakini naomba isiwe chanzo au tofauti ya mimi na kukwazana, Tausi wangu.
Basupa, nimeshakwambia sihitaji kitu chochote kutoka kwako. Kwa sababu unaniingiza mimi kwenye matatizo. Sitaki Basupa, nielewe.
Tunaachana.
Najua kile kitendo kilichotokea mchana hujakipenda. Ila naomba unisamehe.
Hivi unajua yule ni binadamu, sio mnyama, na kitu chomfanyia sio kitu kizuri hata kidogo. Yaani mpaka sasa hivi kipo hapa. Kwa nini lakini uliamua kumfanyia vile mwanamke? Tena mwanamke mwenzio. Hebu niache bana.
Mpenzi, mimi na wivu tu. Unajua waga sijisikii vizuri hasa ukiwa unasogeleana na yule mdada wa kazi. Nakuwa napata wivu.
Kwa hiyo sababu ya kumnyanyasa mtoto wa watu ni wivu. Kwa hiyo huna sababu nyingine, kumbe ni wivu, si ndio? Umeshaomba samahani? Hujamuomba. Nilikwambia usipomuomba usinitafute.
Sawa.
Shemeji.
Taratibu.
Nini tena?
Taratibu.
Wapi umia? Pole. Shemeji ameanguka ameumia.
Naona.
Nampeleka ndani.
Peleke.
Na sio kama mimi sijajua, naelewa kila kitu, najikaza. Mara mnatoa na auti kwa pesa zangu mimi, nikiondoka kazini, huku nyuma mnafanya mapenzi. Mnatoa na auti kwa pesa zangu mimi, nikienda kazini, huku nyuma mnafanya mapenzi. Wananitabuguza.
Buguza ndo DJ.
Kuna mkaka alifunga ndoa na mdada mmoja mwenye mbaya tabia, lakini huyo mkaka alikuwa hajajua mbele ya ndoa nini kitatokea. Mkewe sekadeti na shemu wake, bila kujali ni ndugu wa mume wake. Shemu naye kafika mahala pake na penzi likanoga kwa mtu na shemeji yake. Mkaka wa watu anatia huruma, na sio kama aelewi, anajua kila kitu wanachofanya, lakini elewi aamue nini. Anatamani kufa lakini haiwezekani, na kiwaza taraka ndoa ipo mashakani. Analia na moyo unaumia, analia na moyo unaumia.